Na Yanga wanamhofia Kibu Denis. Hilo haliwezi kufichika she. Yanga wanamhofia Kibu Denis kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko more energetic. Kibu Denis unaweza ukamgonga, ukamchezea rafu, alafu bado atarudi tena kukusumbua.
Mm.
Ni kitu ambacho mabeki wengi huwa hawakipendi. Wanapenda mtu unapo intimidate mara ya kwanza umempiga buti, basi anaanza kuingiwa na wasiwasi, anakuwa na anxiety, hawezi kurudi. Kwa Kibu Denis imekuwa tofauti. Kibu unaweza ukampiga buyu na anarudi tena mara ya pili, unampiga buti, anarudi tena mara ya tatu, unampiga buyu. Ni mchezaji ambaye kwa Young Africans mabeki wake ndio mchezaji wanayemhofia zaidi wa Simba kuliko mchezaji yoyote. Of course kaongezeka Mpanzu ni kesi ya peke yake nitamzungumzia, lakini ukizungumzia wachezaji ambao wanacheza Simba na wanahofiwa na Yanga, basi ni Kibu Denis.
Mm.
Yanga wanamhofia kweli Kibu Denis kwa sababu yuko more energetic na wanajua upande ambao anacheza Kibu Denis ni upande ambao Shadrack Boka pia anapenda kuutumia, anapenda kupanda. Tafsiri yake lazima at least apewe mtu wa karibu Shadrack Boka wa kumsaidia. Wakati Boka ameenda kushambulia, timu inatakiwa ipate mtu ambaye ana uwezo wa kuinusuru ikiwa inafanywa transition. Na Kibu Denis ni mzuri kwenye transition. Once Simba imenyang'anya mpira, lazima amtumie Kibu Denis kwenye kushambulia. Simba ukiwaangalia wana mabeki wazuri kuliko wana mabeki wazuri, lakini wanakosa baadhi ya vitu muhimu ambavyo unaweza kuwalinganisha na mabeki wa Yanga. Ukiwaangalia mabeki wa Young Africans, sio kwa sababu wamecheza tu pamoja kwa muda mrefu, lakini wana tabia zilizotofautiana ambazo ndo zinajenga safu nzuri ya ulinzi ya Young Africans. Ukimwangalia Job hafanani na Baka wa aina ya uchezaji wake, na ukiangalia partnership yao imekaa kwa muda mrefu, tafsiri yake wachezaji wenyewe kwa wenyewe wamefahamiana. Baka leo hii ukienda kumuuliza atakwambia madhaifu ya Dickson Job ni haya na huwa ninayakava kwa namna hii. Ukimuuliza Job atakwambia madhaifu ya Baka ni haya, naweza mimi kuyakava kwa staili hii. Kwa hiyo partnership yao muda mrefu imewafanya wachezaji wafahamiane vizuri zaidi, na ni kitu ambacho kinawafanya wasaidiane hata kwenye kusahihisha makosa na hata kwenye kufanya kazi kwa ubora.
Ndio.
Simba kumekuwa na ingia toka. Che Malone amekuwa mara nyingi akianza, lakini Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue wamekuwa wakiwa na mabadilishano nyakati tofauti tofauti. Inawezekana wakati mwingine kwa kutokana na majeraha kama sasa hivi ilivyokuwa kwa Che Malone, ameingia Karaboue kucheza na Hamza, lakini kuna wakati so bila hata majeraha mwalimu anafanya mabadiliko kwenye eneo la back four yake. Kwangu mimi naamini mabeki wa Yanga ni mabeki bora kuliko mabeki wa Simba.